Jux ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa sana na huu msiba. Pole kaka kwa msiba.
Asante sana.
Labda Noeli ulimfahamu kwa namna gani?
Ni rafiki mdogo wangu, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi pia. Na alikuwa ni mtu poa sana. Yaani ni mtu ambaye ukikutana naye kufanya naye kazi unajihisi uko na mtu sahihi, anajua anachokifanya, kazi yake, muelewa. So yeah, kwa mdogo wangu rafiki pia ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Bana Jux ndio wanaingia hapa kwenye makaburi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wao, lakini watu wengi, nakutana na kakaangu Tia Uchebe yuko hapa. Pole sana kwa msiba.
Alhamdulillah ndugu yangu, ngoja tuzike kwanza.
Vipi?
Ngoja tuzike.
Pole sana Uchebe.
Inshallah kwa sote.
Lakini pia kakaangu BILLNASS yuko hapa, kakaangu mkubwa kabisa. Bana pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Asante.
Lakini hii inaonyesha ni jinsi gani wasanii wanapendana, watu wanapendana. Kufika kwenu maicon wa Tanzania ni moja kati ya kuwatia moyo watu wengine wajifunze kwamba umaarufu sio kitu, lakini kitu ni utu ambao unao ndani ya moyo, na hicho kitu kimeonekana mara nyingi kwako.
Ndio hivyo, sababu sote binadamu, unajua njia yetu sote ni moja. Kwa hiyo kuna vitu vya kusapotiana kama kushirikiana kwa pamoja. Kaka mkubwa, fresh kabisa. Unaona, kwa hiyo bwana, maisha ni mafupi sana. Yaani kama ukizingatia ndugu yetu ZUCHY alikuwa bado ni kijana mdogo, naamini ana ndoto nyingi. Na ndio hivyo, kazi yake Mola haina makosa.
Pole sana.
Asante.
Umekuja na mama lakini?
Yuko wamekuja na wanawake wenzie na mimi nimekuja na washikaji kama unavyoona.
Safi sana. Na hongera sana kwa kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sasa, na unaonekana matunda yanaonekana, mzee unawiva.
Asante, asante, asante.
Asante sana. Tuko pamoja. Bwana BILLNASS kama unavyomuona amejitokeza kuja kumsindikiza mpendwa wetu Noeli, na hapa ni makaburini, makaburi ya Kinondoni ndipo ambapo mpenzi wetu atapumzishwa. Twende pamoja basi ili uweze kuona kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Gabi Mtanzania na kakaangu kabisa Madee huyo hapa, mmoja kati ya malegend ambao wanafanya vizuri kwenye game na ni mtu ambaye anatokea kwenye shida mbalimbali mara kwa mara. Kakaangu, heshima yako kwanza.
Safi, mambo vipi?
Safi. Pole na msiba.
Pole pia.
Labda mimi nilikuwa nakuomba umzungumzie kidogo marehemu Noeli kwa jinsi ambavyo unamfahamu wewe.
Nafikiri wameongea watu wengi sana na vingi ambavyo nimevisikia watu wanaviongea ndio hivyo ambavyo yuko navyo marehemu. Janki mmoja hivi mpole, janki mmoja mchapakazi. Tumempoteza mtu ambaye alikuwa muhimu sana. Sometimes anakupigia simu, bro, nataka tuje hapo tuongelee vitu vinavyohusu music, tunapotoa vibao huwa anapush, ana support, anaposti kwenye social media tofauti tofauti. Kwa hiyo ni janki ambaye kuna kitu tutakuwa tumekipunguza, lakini nimeona watu ambao wametokea kumsindikiza, basi naamini Mwenyezi Mungu atamweka sehemu ambayo anastahili.
Siku chache tu tumempoteza Gardner G Habash ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava tangia kipindi kile. Wewe unajua Madee, labda naye unamzungumziaje?
G bwana, mi bado sijamalizana na G. G ujue ni kati ya mtu ambaye ni mtangazaji ambaye sijawahi kusema kwamba mtangazaji huyu anafanana na Gardner, mtangazaji huyu anafanana na nani? Yaani G alikuwa ni G peke yake, yani ni Gardner peke yake. Tunaona watangazaji wengi tunakuwa tunawafananisha. Huyu anafanana huyu. So pia na yeye tumempoteza, lakini naamini yupo na yeye sehemu salama. Lakini bado tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo kwa ajili yetu, so tuwe karibu naye, tufanye ibada, tufuatilie yale maandiko ambayo yamesemwa, yameandikwa kwenye vitabu vyote, Bible, Quran. Nafikiri tutakuwa tunaishi kwa usalama zaidi.
2024 kwako ikoje kwenye muziki?
Ni mwaka ambao walisema Gardner, ni mwaka ambao unagawanyika. Kwa hiyo ni mwaka ambao utakuwa na neema na tunaona neema zinaendelea kuwepo, tunaanza kuzipata. Tuko na vitu vingi. Nafikiri mimi nitakuja ofisini, tutakuja tutaongea vitu vingi sana kuhusu album yangu ya 2024, nitakwambia inaitwaje. So ndio hizo neema zenyewe ambazo nazisema.
Neema za kakaangu Madee ana baya long time au sio bana, na anafanya vizuri kwenye game mpaka leo. Hii ni Global TV, asante. Kwa kaka Chege.
Poa, vipi?
Pole sana na msiba.
Na wewe pia mzee.
Na Chege ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana sana kwenye matatizo mbalimbali ya watu kwa namna moja au nyingine. Hii kwa watu wengine wajifunze nini kutoka kwa Chege Chigunda?
Sisi tunavyoamini tu misiba ni ibada kama ibada zingine, kwa hiyo tunakuja bila kujali ni nani au ni nani ambaye ametangulia.
Ndio, labda ulimfahamu vipi Noeli enzi za uhai wake?
Mimi nimemjua katika taaluma yake ya upigaji picha na habari kwa ujumla. Na ni mtu ambaye naamini kabisa ameishi vizuri na watu. Poa poa. Yeah.
Ukaribu wako na yeye, labda mshawahi kufanya kitu au mshawahi kuwekana ahadi kwamba tutakuja tutafanya jambo jingine?
Yaani ukaribu wa mimi na yeye ni kwenye tasnia, tunakutana, atapiga picha, atakutumia, yani ni ukaribu huo, sio ule ukaribu wa kabisa, hapana. Lakini ninachoamini mimi ni mwanahabari kama wanahabari wengine, ni mpiga picha kama wapiga picha wengine ambao tunakutana kwenye jambo tunalolifanya katika industry yetu.
Vipi kuhusiana na TNC sasa hivi?
Nafikiri hapa tumemaliza mambo ya msiba, tutaliongelea hilo siku nyingine.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.